Ni aje mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa ROMYJONS. Baada ya ROMYJONS bwana kuwa amekuja hapa na kucomment kwa Zuhura Kopa kwamba yeye anavyoona penzi la Diamond pamoja na Zuchu watafika mbali wote kwa pamoja, lakini Zuchu atafika mbali zaidi.
Sawa? Au kwa kila kitu yani hata maisha. Hata yani kila kitu kwa watoto katafika mbali sana aka. Kwa jinsi kalivyo, kamepata mwanaume ambaye afu kanajua jinsi ya kumpetipeti, mwanaume anaridhika, mwanaume anafurahia. Mondi asivi yani ni hoi. Mondi akimfika tu kwa Zuchu nguvu zinaisha, analegea kijana wa watu, machozi yanaanza kumtoka. Kwa Zuchu tu yani asivi ni kumpetipeti tu yani. Hatari sana, naomba ogopa sana kupata mtoto wa pwani, hao watoto wa kina Zuchu, hao watoto wa Tanga hao ni hatari sana, Mombasa huko kote huko. Ukipata mwanamke wa hivyo, basi utasahau shida zote. Kwa hiyo ulikuwa unapata Mondi alikuwa hajapata. Alikuwa hajapata ukanda kama huo. Alikuwa anacheza na kina Hamisa, mwana mtoto anapata kina Zari, watu wa Uganda huko, anapata Petu sio Singida huko.
Wasukuma
Kwa hiyo huu mwambao wa bahari alikuwa hajapata. Kwa hiyo amekuja ukapata Kazuchu kanamuonyesha. Unajua kwanza Kazuchu mamake yeye ni Mswahili. Kwa maana yake ashamfundisha vitu vingi sana. Na huenda bado mpaka sasa anakuwa anapewa. Mama yule ni mjanja mjanja sana. Mtu anaimba taarabu yule ogopa sana.
wewe fika tu kwa mwanaume ulale utaachwa,
Wewe unafikiri unalala nini? Kwanza mwanaume itabidi yani umpokee akiwa huko, umfanyie kule kule manini nini, mpeleke kamuogeshe. Kwa muone kutaja kufanyia vitu vingi sana. Kenye kama kwa mama nifanyeje? Kanaelekezwa mbinu za kijeshi, fanye hivi na hivi na hivi na hivi. Kuta Mondi anachanganyikiwa kabisa, anaishiwa nguvu yani. Sema naona yani kama umeniweza. Ushawahi mpaka anasema umeniweza.
kwa sababu
Binti umeniweza.
mamake labda anakuwa anamwambia Diamond anachotaka ni mapenzi ya dhati.
Sio maarufu anao yeye. Sio yani asivi atafute chochote anachotaka yeye ni kupata mwanamke ambaye atamjali, atamtimizia haja zake, atafanya nini nini hivyo. Kwa hiyo unakuta sasa Kazuchu kanapewa techniques, mama mwimba taarabu na marafiki zake huko, all no makungwi. Unajua Khadija Kopa ni kama unaweza akakufunda, akamfundia mtoto wako na kweli akaiva. Akaja huku ni mtaalamu. Kwa hiyo Zuchu ni fundi kama fundi kweli, alafu watoto wa pwani hao ni hatari. Ni ya moto
Haya bwana. Sasa ROMYJONS bwana akaja akasema baada ya Zuchu kujiita yeye ndo Simba jike, ROMYJONS akaja akasema huyu binti atafika mbali sana nyie, kwa sababu kwamba yani anasemaje huyo? Anasema kwamba kwani kuna mahali wanaenda,
kama watafika mbali.
kuna mahali wanaenda.
Kwa maisha wanatafuta maisha. Wapo kimapenzi zaidi, watafika tu sehemu wanakotaka kufika.
Umngesubutu situpo tutaona. Sasa kwamba kwa vishindo hivi hamna mahali anaenda.
Hafiki popote. Licha ya kuwa ya kuonyesha mashemeji wanamkubali, lakini watu wa ana mbwembwe nyingi.
Kwamba Zuchu anaonekana ana mbwembwe nyingi.
Kwa maana yake inabidi apunguze matashtiti. Of course, lakini ni siri mojawapo pia ambayo ni nzuri kwenye mahusiano, kuwa low key. Usitake kila kitu uki expose, yani watu wakione wajue una uko hivi, unafanya hiki. Kama mapenzi kwa ni ya zamani, mastaa wa zamani kwa ndio hivyo, lakini siku hizi mtu unaamua tu kuchill. Kama upo hivyo maisha yanaenda. Lakini kwa sababu unajitangaza kila kitu unachokifanya, ufutoboi. Watu wapo wenye roho mbaya, yani ni bora ukabaki tu kwamba sisi hatuna mahusiano. Watu wanaloga sana. Watu wawanga, mtu anasema Zuchu kabisa ndio amchukue, hapana. Kwa mzigo umefika popote kwa sababu ya maneno ya watu, kwa sababu ya husda za watu, wajikuta unashindwa kufika mbali kweli. Kwa cha msingi ni kuwa mpole.
Mgasa kwamba sema shemeji, sema kwa sababu kwamba mbali mara ngapi kaka Romy tayari mbona wako kitambo sana washafika. Mgasa kwamba afike mbali mara ngapi?
Okay?
Kashafika mbali.
Yeah.
Mwingine asema kwamba nawe unaona gere ROMYJONS.
Kama kufika mbali unamuonea gere Zuchu. Ye anafurahi, si anataka mdogo wake aendelee kuenjoy maisha, awe na furaha siku zote, apate mtu ambaye anampa vitu ambavyo fresh.
Sasa kwamba ndo tufunge na kusali sana mzee.
Kwamba mzee Nyange amuoe kabisa, wanaendana sana hawa kaka Romy. Kwa sababu kwamba Romy Jones she lost. Hapa ulichokifanya kinaitwa ironically language, yani mbele nyuma. Hapo unamaanisha huyu binti hatafika mbali, maana mwisho wa mapenzi ni chuki. Kinachoendelea, kuna siku mapenzi yataingilia kazi na vyote vitapotea. Huyu ni mtoto mdogo ambaye hana connection wala ujanja wowote wa kujipromote. In case hayupo chini ya Wasafi tena, na litakuwa ndo anguko lake, na hapo ndo mama yake atajuta, kwamba atajuta alitaga wala hakuzaa. Sasa kwamba na hapo ndo mama yake atakapojuta na kujua kwamba alitaga wala hakuzaa.
Kama nilivyosema ngine tumezaa, kuna kuzaa na kunya. Kwa hiyo anasema kwamba Romy Jones ameongea kinyume pale yani kare language.
Inaitwa, anasema inaitwa ironically language. Manake
Yani unageuza vitu. Yani kama ulikuwa unaongea wewe ufiki mbali, maana yake anakuongelea kwamba kinyume chake, yani utafika mbali. Wewe utafika mbali sana. Kwa jinsi unavyofanya kazi, ufiki mbali. Alafu kumbe na kuna mtu anafanya kazi kwa bidii kabisa. Anasema kwa jinsi unavyofanya kazi hivi, ufiki mbali. Kwa maana utafika mbali. Kwa hiyo anasema kwamba mapenzi atakapoingilia kazi, dogo atapigwa chini na ataanza kujitafutana, hana connection zozote. Sasa ameshapoteana sasa. Kama sasa nafanya naanzia wapi naishia wapi? Mondi kanipiga chini. Niende Konde Gang.
kwani Zuchu kwa mfano sasa akijitegemea hawezi kutoboa?
Sasa inategemeana sasa, kwa mfano imetokea sasa imekuwa kama vile Rich Mavoko, yani hujalipa hela, inabidi ujiondoe hivyo hivyo, yani ubaki, yani wewe uanze upya. Unafikiri anaweza, lakini kujitafuta sasa inakatisha tamaa sana, ni kwamba sisi ndo naanza upya yani. Sina promotion yoyote, sina account ya YouTube, sina Instagram, sina kila kitu ambacho kilikuwa ni cha Wasafi kimebaki kule. Naanza upya mimi kama mimi. Hapo ni kujitafuta.
Kwanza akakupiga marufuku hata kutumia hata Rich Mavoko. Eti nali kutumia tena Zuchu.
Ya, Zuchu na hilo unaweza kwambia hata ni jina letu tumekutengeneza, wewe ni Zuhura, tafuta jina lako jingine. Umeona? Kwa hiyo manake kama ikitokea hivyo ni kupotea kabisa, ni kupotea vibaya mno. Sawa kipaji unacho, lakini inakatisha tamaa kwanza upya. Yaani kwanza kama mimi sawa naweza kuimba na lakini kwa nishatengeneza nina mashabiki tayari, lakini sasa unaanza kujitafuta mwenyewe, yani huna promotion si nini nini. Unaweza kutoka lakini kwa nguvu sana utachukua muda tena.
Da. Umeingia kwamba mapenzi na kazi no. Hapo amejiwahi noma. Ila nikiwa kwa position yake nitatoa nyimbo. Nitachezwa na Diamond na nijikate. Mapenzi na kazi no. Hapo amejiwahi noma. Ila nikiwa kwa position yake nitatoa nyimbo, nitachezwa na Diamond then nijikatae.
Kwamba atacheza nyimbo, atatoa nyimbo, atacheza na Diamond afu ajikatae.
Sasa
Maana ajitoke kwenye mahusiano. Mapenzi na kazi no.
hapo no.
Yaani anamaanisha kwamba mapenzi na kazi sio issue. Kwa maana yake itabidi awe makini.
Hapo ningekuwa kwenye position yake ningetoa nyimbo. Okay. Jamani, hebu tu weka comment yako hapo chini na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.